Na Yanga hapo.
Tuanze na Yanga. Tuanze na Yanga, baadaye tutakuja kuwageukia pia wekundu wa Msimbazi Simba.
Sawa. Kwa kikosi ambacho nimekaa nikafikiria na nikaona kwamba mwalimu Romain Folz huenda akaingia hivyo. Kwa maoni yangu golini ataanza Djigui Diarra katika upande wa pale la milingoti mitatu, lakini namba 2 ni Israel Patrick Mwenda, 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala. Mohamed Hussein Tshabalala 3.
Aende kukutana na waajiri wake wa zamani.
Lakini 4 ni Ibrahim Bacca, 5 Dickson Job, 6 Musa Bala Conte, 7 Maxi Mpia Nzengeli, 8 Mudathir Yahya Abbas, 9 Prince Dube, 10 Mohamed Doumbia, 11 Pacome Zouzoua. Kwa hiyo ni mchezaji mmoja ambaye nimepishana naye Salama Mwiga ni Tshabalala peke yake. Ila alobaki yote ni vile vile.
Au mlikaa mkala desa?
Moja. Kila mtu mpango wake.
Watu unajua wanaweza wasikuelewe kwa performance. Nitarudia swali lile lile, pengine nao pia wanaweza kuwa na mawazo yako kwamba kwa upande wa Celestine Ecua ambaye ameonekana kuwa na wakati mzuri na ndiye aliyefunga moja ya goli kwenye mchezo dhidi ya Bandari, na hata ukipita kwenye mitandao ni miongoni mwa mchezaji ambaye ametajwa kwamba amefanya vema zaidi, kasi yake akisifika, na ukizingatia na kwenye mchezo wa timu yake ya taifa alionyesha kitu cha ziada, clip yake ikiwa inatembea sana ile akiwatandika Ghana ile goli moja.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo watu wanahisi ana uwezo wa kwenda kuonesha kitu ndani ya kikosi cha Young Africans ambayo anaenda kukutana na Simba, mchezaji mkubwa wanaonekana pia kwenye matukio makubwa. Kwani wewe umemweka pia kando?
Nitaanza na takwimu afu baadaye nitakuja maelezo ya kujibu sasa.
Sawa.
Maxi Mpia Nzengeli msimu uliomalizika ule michezo 26 dakika 1739 alifunga magoli 6, akatoa pasi za mwisho za magoli 10.
Ndiyo.
Pasi za mwisho 10 ya magoli. Nimekazia hapa kusudi.
Mm.
Interception 9, blocking 2, clearance ama clearing 1. Celestine Ecua ni mchezaji ambaye ukimwangalia amekuwa kama alivyosema mtu ambaye amekuwa anapenda kushambulia zaidi na tamaa ya kufunga vile vile.
Mm.
Huyu nimetaja pasi za mwisho za magoli 10 na nikasema nitasema manake. Ukiangalia katika kikosi cha Yanga ambacho nimekipanga, upande mmoja mbavu moja nimeweka Pacome Zouzoua, mbavu ya pili nimeweka Maxi Mpia Nzengeli. Uwezi ukaweka mbavu ya huku na mbavu ya huku wote wakawa na akili ya kwenda kulivamia box, lazima uweke balance.
Shambulia.
Ndio maana tunaona katika upande wa Simba kule Kibu anawekwa kimkakati, though ni winga, uwezi ukaweka wote winga pase, ndio. Hii ni mechi ya dabi ambayo ukiangalia kwa upande wa Fadlu amecheza michezo mitatu zote kapigwa na Yanga msimu uliopita, Ngao Jamii na mechi mbili za ligi. Kwa anakuwa anakuja na kitu gani je, kwa nini imekuwa hivi? Kwa hiyo kwa upande wa Max amekuwa na balance hiyo ya kuweza kujilinda, kushambulia, kuchangia magoli. Kufunga inatokea tu kama ambavyo anafunga sana Leslie Kwa.
Na kwenye nafasi ya ushambuliaji mwalimu ataanza na washambuliaji wawili.
Ataanza mmoja ambaye ni Prince Dube, 10 Dumbia.
Ataanza mmoja. Prince Dube. Alafu 10 Dumbia.
Si umeelewa? Kwa hiyo Clement ataanzia benchi kama ilivyo mechi iliyopita ya dabi.
Alafu Clement?
Alianzia benchi, alivyoingia kana madhara makubwa akaenda akafunga. Hata mechi ya magoli 5 kana kumbuka ile.
Aka-assist na akafunga.
Alitoa pasi mbili za magoli lakini alianzia benchi.
Yeah. So bado watakuwa na yani hata kocha Folz pia atakuwa na taswira ile ile ambayo ya walimu waliopita. Kwa hiyo anaingia nayo hivyo hivyo kwamba Clement anaweza kaanzia benchi. Kwani kuna shida ya kuanzisha washambuliaji wawili?
Sasa ukisema hii sio mechi ya Yanga na Mbeya City. Hii ni mechi ya Yanga na Simba. Huwezi ukaweka washambuliaji wawili eneo la mbele. Maana ukiweka washambuliaji wawili maana unafanya mzigo unakuwa mkubwa kwa wao wengine, hasa viungo wa kati.
Sijui nitawasikiliza pia na kile ambacho mmekiandaa kwa upande wa Simba.
Si umeelewa vizuri?
Mm.
Kupitia pia maneno ambayo pia kocha alisema kwamba anafikiria kwa kiwango kikubwa, moja kati ya kitu ambacho alikuwa anakifanyia kazi, alikuwa anaangalia namna gani hasa ya kutumia washambuliaji wawili kwa upande wake. Inaweza ikawa ni mechi ambayo inahusisha Simba na Yanga, lakini ukiangalia safu, yani kwenye eneo la ulinzi na eneo la kiungo kwa upande wa Young Africans, unaweza kusema kwamba ni miongoni mwa timu ambayo imekuwa imara sana. Yani haifanyi makosa mengi sana kwenye eneo lake la ulinzi. Ukija kwenye eneo la katikati, namna ambavyo kina Maxi Mpia Nzengeli, kina Mudathir Yahya, maybe kama hivyo wameingia saizi wakina
Conte.
Conte wanaweza kawa kwamba ni wale watu
Kina Lassine Kouma.
Wanaweza kuwa ni watu wa kukata na shoka kwamba wanaifia timu, wanajua kwamba kitu gani ambacho kinahitajika kama ilivyokuwa kwenye msimu uliopita. Kwa inawezekana mwalimu akaona kwamba kwa kuwa huku hakuna makosa ambayo pengine ya kujirudia sana, inawezekana labda siku hiyo tukamshuhudia mwalimu Folz akasema leo nataka nikashushe kiama huko, hebu tupeleke watu wawili wawili pale kupeleka pressure.
Ambaye
Anyway, lakini